Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Davido, OBO pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hapa bwana, ni kwamba Davido ameweza kuachia albamu yake ambayo inaitwa Timeless. Albamu moja makini sana. Na baada ya kuwa ameiachia bwana hii album hapa, Diamond Platnumz kama mtu ambaye tayari kashafanya kazi na Davido, na Davido ana mchango mkubwa sana kwa Diamond Platnumz kujulikana kimataifa, kwa sababu kama tunavyokumbuka kwamba ngoma ya kwanza ya kwake Diamond Platnumz kuitoa na ikaenda kimataifa zaidi ni ile ambayo ni Number One Remix ambayo alimshirikisha Davido. Kwa maana yake ana mchango mkubwa sana. Kwa maana yake mwamba baada ya kuona Davido kaweza kuachia hiyo albamu yake ambayo ni Timeless, akaweza bwana kutokaa kimya, unajua bwana, na kuweza kumsupport kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba bwana huyu mwamba kashatoa albamu, basi watu wakaishughulikia huko ili albamu yake iweze kwenda iweze kuwafikia watu wote. Sawa. Sasa Diamond kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, akaweka tu ile cover ya hiyo album alafu na kuandika tu kwamba one more time for OBO #timeless out now, kuweka emoji ya kombe alafu akamtagi pale Davido. Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo au baada ya kufanya hivyo, wadaku wa mambo bwana wakaja wakaichukua hapa na kuanza kuidiscuss hiyo issue. Yakaja akasema kwamba Davido mwenyewe hajui, yani Watanzania kwa kujipendekeza hawajambo. Yakaja akasema walishawahi kufanya kazi pamoja, hawajui kivipi. Wewe mwingine pia akaja akasema kwamba ukapimwa akili wewe. Kwa sababu kwamba ndo shida kubishana na watoto, kama hujui unachoongea nyamaza. Diamond Platnumz na Davido wanafahamiana sana. Yakaja akasema kwamba kujipendekeza kutaisha lini, au anataka kukatwa kama alivyokatwa na Rick Ross. Yakaja akasema kwamba ukapimwa akili hujielewe, unateseka ukiwa wapi kenge wewe kwendra. Manake hawa ni mashabiki wa WCB wanakuwa wanapita pita kujibu zile comment ambazo ni mbovu. Yakaja akasema kwamba Simba kaposti albamu ya Davido kumsupport kama mwanamuziki mwenzake, lakini kuna mijitu yenye akili fupi kama kuku. Yani yata comment anajipendekeza. I say kwa staili hii hatutoboi. Yakaja akasema Davido hahitaji support ya Mondi. Wa Nigeria wote wako upande wa Davido wanatosha. Yakaja akasema kwamba hao ndo wabongo da, kwamba hao ndo wabongo dokta. Anasema yani mimi nachukizwaga sana na tabia zao da. Anasema roho mbaya tu ndo iko mbele. Mwingine akaja akasema kweli kabisa hataki sapoti ila Tanzania kwa kujipendekeza ni hatujambo. Pia akaja akasema kwamba kajishusha sana, kujishusha shusha tu haipendezi. Pia akaja akasema kwamba tulimpa remix Davido wacha tumpromote. Kwamba tulimpa remix Davido wacha tumpromote, okay? Sasa kwamba yeye Foa mbona hakupostiwaga? Kwamba kwenye albamu yake ya Foa mbona hakupostiwaga? Mwingine pia akaja akasema kwamba anayesema kujishusha uelewa wake ni mdogo sana, huyu ni mtu wa chuki. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Tatizo Diamond yeye, ndio maana watu wanasema anajishusha kwa sababu angeanza kwanza kupenda wa kwao. Au kama vile ambavyo maandiko matakatifu anasema kwamba kama haumpendi jirani yako, haumpendi ndugu yako, haumpendi binadamu wenzako ambaye mko naye duniani huko, vipi kuhusiana na mimi Mwenyezi Mungu ambaye hunifahamu na wala hujawahi kuniona utanipenda? Kwa hiyo hapa anasema huwezi kuwapenda watu wa mataifa mengine wakati ndugu zako huku huwapendi. Yakaja akasema basi akupende wewe na huyo mmeo, na hisi wewe ni jamani. Yakaja akasema kujipendekeza tu, sijui ataacha lini huyo naye. Yakaja akasema kwamba kaanza kujikomba komba baada ya kuona mwamba anazidi kutoboa miamba, wakati hapo nyuma alikuwa anamvimbia. Yakaja akasema peleka upumbavu huko, Mondi na Davido ni washikaji, huyo mbilikimo Harmonize ndo anashobo, anapostigi watu wasiowajua. Mwingine pia akaja akasema domo Eti domo acha shobo. Sasa kwamba utaira mwaka huu kama inakuuma vunja ungo basi. Kwa sasa kwamba hapo sawa wanasapotiana, ila hawa wengine wakae pembeni. Kwa sasa kwamba mimi ninavyomjua Mwamba anaposti kwa nia fulani hivi, kuna kitu anatafuta na atakipata. Tunamjua sana mzee wa forcing za akili mingi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kinacho kuchekesha ni kipi hapo? Okay. Akaja akasema kwamba amenikosea sana Diamond Platnumz kujipendekeza. Mwingine pia akaja akasema kwamba si ashare album ya Kiuchila jamani, na yeye kaachia. Mbona ana share ya Davido tu? Kwa nini asishare pia na Kiuchila kwa sababu naye pia kaachia? Kwa sababu kwamba ndo kujipendekeza, angeanza kuposti wa kwao. Kwa sababu kwamba kwani yeye 4 aliposti. Mwingine pia akaja akasema 24 hours sio miaka yote. Yeye akaja akasema washikaji sana hao. Kwa sababu kwamba huyu akiposti ni sawa. Huyu aliyesema kwamba 24 hours sio miaka yote ni kwamba Diamond Platnumz kaposti ile album kwenye Insta story yake, hajaposti kwenye pale kwenye nani yake kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba a king supporting another king, we all as human. We all as human. Anasema should normalize that. Mwingine pia akaja akasema kwamba shobo sasa hizo, kwa sababu kwamba Mondi ndo akose kuiposti album, kwamba Mondi ndo akose kuiposti album, anataka akose korabo za ofa nini? Kwamba Diamond bwana hawezi kuacha kuiposti album kwa sababu anataka kolabo za ofa. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba kaka yake kwenye mziki, kwa respect lazima iwepo. Bwana weka comment yako hapo chini na sita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily, na tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.